Sasa
Kwa kuitazama pale ulipo, nataka pale ulipoiacha Yanga Afrika, alikuja Charles Boniface Mkwasa na amekuja mwalimu mwingine Lucky yuko ndani ya timu.
ndio. Ya.
Unadhani timu imesogea mbele, imebaki pale pale au imerudi nyuma?
Ukiangalia leo mechi ya ligi walishacheza mechi 14.
Ndio.
Simba anacheza mechi 16 nadhani. Ligi inafika katikati. Ndio kuna matimu ilishacheza mechi 18. Ligi inafika katikati. Kwa kufuatana na swali yako, leo hii nadhani ukiangalia timu inashuka.
Yanga inashuka yani.
Ya, inashuka. Inashuka sababu gani? Wakati mnacheza mechi tatu, mnapata pointi moja.
Moja.
John Bocco. John Bocco namna anacheza.
Ndio.
John Bocco akakuwa serious. Belgium anapita.
Sawa sawa.
Bocco anapita. Kabisa anapita. Kuna huyu nani beki wa Azam alitoka kufiwa hapo.
Aggrey
Aggrey Morris.
Aggrey
Morris.
Ya, beki wa Azam alitoka kufiwa.
Morris.
Ule ni mchezaji kuna fasi anacheza iko na ile akili ya kutulia, akili ya anticipation. C'est-à-dire ile itautokea, yeye alisha waza kukusia mbele.
Anaweza kukisia yani.
Unasikia? Ni mchezaji mwenye kama anafanya nani yake serious sana mzuri. Na mchezaji mmoja anamuona kwanza ukaona iko na tabia mzuri, iko na yeye anaweza kucheza Ulaya.
Sawa sawa.
Unasikia? Na kuna mchezaji mwingine mwenye mie naona kitu inampatia tatizo ni urefu wake.
Ndio.
Ni ule Mapinduzi.
Balama.
Balama.
Mapinduzi Balama.
Ni mtoto mwenye iko na bon, kuna mkosea kitu kidogo ile wanatumika, unaweza kutumika ile kitu unaitumika na ukisha kitumika mara mingi inakuwa nani, inakuwa uzoefu sana.
Uzoefu.
Ni cross. Wakati alishafanya ile difference yake kwa kupika ile cross. Mais ile inatumikwa, unaweza kutumika akatumika ikakuwa akatokea vizuri. Na kuna mchezaji mwingine mwenye na nani yake iko intelligence ya mpira.
Ndio.
Yenye akili ya mpira.
Akili ya mpira hiyo.
Ya akili ya mpira ni huyu nani goalkeeper wa nani wa Simba huyu nani Ben Kakolanya.
Aishi Manula. Beno Kakolanya.
Ya,